Unajua kama kuna corona sasa hivi? Mtu mwingine kung'ang'ania ng'ang'ania tu wakati sasa hivi kuna magonjwa. Usumbufu tu.
Sasa mke wangu, wewe usiku mzima nimekustamilia, nimelala peke yangu. Nikajua labda unaumwa, lakini basi asubuhi twende basi tukalale ndani.
Wewe nimetoka nje kwa sababu sitaki usumbufu. Unanisumbua sumbua tu.
Eh bwana, twende tukalale basi mke wangu ndani.
Sitaki, yani sitaki sasa hivi, yani sasa hivi level city.
Lakini kwa nini mke wangu unanifanyia kiasi hiki?
Kwa nini agizo la serikali hujalisikia? Kasema sasa hivi kuna corona, kila mtu atakaa sehemu yake.
Maji si hapa tushanawa, tushajikinga.
Hata kama tushana tunapolala inakuwaje? Kila mtu sasa hivi ukilala kitandani, mimi nitalala chini. Ukilala sebuleni, mimi nitalala jikoni. Yaani hali iko hivyo sasa hivi.
Sasa bwana, kwani corona ndio imetangazwa hivyo? Corona imeambiwa tusigusane gusane.
Baba we, sasa hivi mambo ni level city eh? Sio kwenye daladala tu, mpaka vitandani ni level city.
Huu mpango wa level city mpaka vitandani huu. Ndani ya madaladala na tusigusane gusane, tujisafishe na maji. Na sisi sanitize hapa tumeweka. Hebu twende ndani mke wangu.
Yaani sasa hivi, yani hiyo ndio utandawazi utakaoingia. Sasa hivi mambo level city kuanzia vitandani mpaka kwenye daladala. Wewe ukilala kitandani, mimi nitalala sebuleni. Hutaki ndaondoka kwetu.
Sasa mpaka lini kweli utaniwekea level city kitandani?
Hawa wanafunzi wamepewa miezi 3 na sisi tuendelee kuvumilia. Afu we babu msumbufu sana wewe. Utu uzima kama unashindwa kuelimika. Miezi 3 tu. Wanafunzi wamesimamishwa wasipate elimu, itakuwa wewe. Sasa hivi babu mambo ya level city.
Sawa.
Umesahau kunawa.
Na maana tutalala pamoja.
Unakiuka agizo la sheria ya serikali yetu.
Tutalala pamoja.
Nimekwambia nawa, rudi ndani.
Huku kuoneana huku. Sawa, wewe nitese tu. Ina maana tunalala peke yangu kweli? Level city.
Asante kwa kutufanya namba moja. Tembelea Shamsi YouTube kwa video zaidi. Subscribe.